Mwigizaji na star wa kiwanda cha Bongo Movie Rammy Galis amefunguka kuhusiana na picha zake ambazo zinaendelea kutambaa mitandaoni baada ya kuonekana akiwa amevalia vazi ambalo limeleta utata, kwa maana kwamba watu wengi wakiwa wanajiuliza Rammy Galis amevaa vazi ambalo linaonekana kama la mwanamke, na hile ni kama t-shirt, blouse, ni kitu ambacho kimezua sana gumzo. Rammy Galis yuko kwenye njia ya simu hapa, tumepiga naye story, amefunguka zaidi kitu ambacho kimepelekea avae vazi hilo ambalo amesema ni moja ya ubunifu ambao umetoka kwa moja ya wanamitindo kutoka Afrika ya Magharibi.
Bwana, kiukweli wakati mwingine lazima ukiwa kama msanii mkubwa na unatakiwa ufanye kazi na touch za designers mbalimbali. Kama huyo designer anaitwa The Prof, mwenyewe ni Mnigeria, amefungua ofisi zake hapa na amekuja kwa niaba ya kufanya mapinduzi katika ulimwengu wa tasnia ya mavazi na ubunifu. Kwa hivyo alivyo ni approach mwenyewe jinsi alivyokuja kwangu, na nimeona anaweza kufanya kazi na mimi, na hasa hasa nilikuwa natafuta kazi ambayo itakuwa kitofauti sana, ili mradi kweli itengeneze kitu tofauti kwangu, kwa sababu imezoeleka kila mtu anavaa suti, anavaa kaunda suit na vinginevyo, lakini haijakuwa kawaida kwa staili tofauti tofauti kwa wasanii wengi, hasa sisi wa filamu. Kwa hiyo nafikiri ni moja ya kuongezea touch kwa sisi katika industry ya film. Kiukweli imezoeleka sana katika ubunifu huo kuwa katika hadhi hiyo imeonekana sana katika industry ya muziki zaidi. Kwa hiyo lakini vile vile tunataka tuonyeshe kwamba hata sisi katika industry ya film kuna touching mbalimbali za ubunifu lazima mtu uzitumie katika kuongeza muonekano au kuongeza mashabiki katika hadhi ya ubunifu. Hivyo basi, na ndio sababu umeona nimekuja kitofauti, na hasa katika siku yangu ya kuzaliwa.
Ile nguo ya njano njano ile, lile ni gauni au ni shati?
Na lile bana ni shati, lakini limewekwa katika hali ya sitofahamu kutokana na yale material ya mbele uliyoyaona, lakini kiukweli umeweza kuona kitu kizuri mpaka wewe mwenyewe unaweza kupiga simu, ndugu mtangazaji.
Wakati designer anakupa ile design, haikukupa wasiwasi kwamba hii nitaonekanaje mara ya kwanza?
Na kiukweli kwanza alinifanyia surprise, hakunionyesha kwanza hata kwenye picha, akaniambia wewe nenda, mimi nitajua nitafanya nini. Na baada ya kuiona nikamwambia, hii itakuwaje hii? Akaniambia hicho ndo nilikuwa nachokitaka, nataka mtu akiona aseme hivyo ili aweze kukumbuka kile ulichokifanya ndani ya siku yako ya kuzaliwa.
Hukufikiria pia jamii ya Watanzania kwamba hiki kitu lazima kwa muonekano wa kwanza tu utasema da, mbona kama vazi la kidemu hili?
Lazima unajua, kwa sababu una muonekano kidogo wa kitofauti, kwa hiyo mtazamaji anaweza kuja na comment yoyote, lakini pia nimeshuhudia kuna wengine wamesema mbona shati nzuri na limetumika akili ya ubunifu. Kwa hiyo kila mmoja amekuja na comment yake, sio wote ambao walisema no.
Rammy, kabla hujaondoka, hebu tuambie kuhusiana na ile sinema yako ambayo ilikuwa ina mahadhi ya kidaktari ambayo mpaka sasa imechelewa kutoka.
Okay, hiyo tamthilia inaitwa 26 Number. Story ambayo inamhusu daktari ambaye kiukweli mazingira yake yanakuwa ni magumu sana, hasa anapokutana na mazingira magumu. Na hii kazi kidogo imekuwa ya biashara ya mvutano hapa na kule, lakini muda na saa yoyote hii tamthilia tunaweza tukaiweka katika televisheni yoyote ile na tutakuja kuwatangazia.
Kitu gani kinaichelewesha kazi hii tofauti na awali ambavyo ulikuwa umeahidi?
Okay, hususan kiukweli, unajua unapotengeneza tamthilia unatakiwa uwe na timu kubwa kweli ya kuweza kufanya ile kazi kwa muda mfupi, ili mradi uweze kuilisha televisheni, kwa sababu vipindi vinakuwa vinahitajika ndani ya muda. Sasa sisi kama timu ya Rammy Studios tumeona tunapaswa kwanza kuandaa vipindi ambavyo vitajitosheleza kabla hatujavipeleka katika televisheni ambayo itakayokuwa inahusishwa kurusha hiyo tamthilia. Kwa hivyo, na ndio maana bado tukawa tunatakiwa tutengeneze backup kutokana na mikataba ambayo tumekwisha sign. Kwa hiyo hizo backup ndio tunajaribu kwanza kutengeneza ili hata vijana wanapokuwa wapo location tunakuwa hatuna tena pressure ya backup ya vipindi, kwa sababu tayari tunakuwa tayari tumeshawasilisha vipindi kadha wa kadha. Nafikiri hilo ndo la msingi zaidi.
Mzee wa Mikito Nunu.